Jeshi la Polisi lipo kwenye mwendelezo wa operesheni mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Katika operesheni hii tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wa makosa mbalimbali wakiwemo wizi wa pikipiki tano pamoja na mtumishi na mtuhumiwa mmoja ambaye yeye wanajitambulisha maeneo mbalimbali kwamba yeye ni afisa usalama wa taifa, yeye huyo huyo ni afisa wa polisi, yeye huyo huyo ni afisa wa ZRB. Kwa hiyo katika operesheni hiyo mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 majira ya saa 11 za jioni huko maeneo ya Magharibi B, jeshi la polisi lilikuwa katika operesheni zake mbalimbali, waliweza kumkamata mtuhumiwa mmoja aitwaye Saidi Habibu Ali, ana umri wa miaka 27, mkazi wa Kwarara wa Wafuoni, ambaye alikuwa anatumiwa na ni mtuhumiwa sugu wa kesi za wizi wa pikipiki. Na baada ya kumkamata mtuhumiwa huyo alikiri baada ya mahojiano kwamba ameiba pikipiki 4 aina ya Click pamoja na pikipiki moja aina ya TVS iliyoibiwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu huko maeneo ya Mea wilaya ya Mjini. Baada ya kumhoji mtuhumiwa huyu, jeshi la polisi alikuishia hapo, walitaka tupate mtandao wao mzima, baada ya kiiba anapokea anapeleka wapi. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu baada ya kuhojiwa aliyetueleza kwamba baada ya kuiba pikipiki zote hizo hupeleka kwa mtu mmoja aitwaye Juma Hassan Maulidi, naye tuliweza kumfanikiwa kumkamata ambaye anaishi huko Kwarara. Tulimkamata na pikipiki mbili za aina ya Click zenye namba za usajili Z646 LJ pamoja na vifaa mbalimbali vya Click ambavyo pia alisema pikipiki nyingine ameuza huko Mtoni, namba za usajili Z632 LX. Pikipiki mbili aina ya Click zilichukuliwa na mtu mmoja aitwaye Yunus. Jeshi la polisi alikuishia hapo, lilimfuatilia huyu Yunus na kufanikiwa kumtia mbaroni au kumtia mikononi, na baada ya kumhoji yeye alisema kwamba yeye anaitwa Yunus Nassoro Ali, miaka 32, mkazi wa Kilimahewa, na alikiri kwamba alikuwa na pikipiki mbili ambazo alikuwa amezipata kwa huyo mtuhumiwa. Pikipiki hizo ni namba Z154 LX aina ya Various pamoja na Click moja ambayo haikuwa na namba. Mtuhumiwa huyu Yunus baada ya kuhojiwa, jeshi la polisi alieleza kwamba yeye ni afisa usalama wa taifa hapa Zanzibar, na vile vile kwa wakati mwingine huwa anasema kwamba yeye ni afisa wa polisi. Lakini baada ya kumhoji kwa kina, jeshi la polisi alikuishia hapo, lilikwenda mpaka kwenye makazi yake, kwa maana ya nyumbani kwake, na baada ya kufika nyumbani kwake tuliweza kufanikiwa kupata vitu vifuatavyo. Tulipata plate number za njano zilikuwa 27 za magari. Vile vile tulipata plate number nyeupe ambazo hizi zinatumiwa ambazo sio za wafanyabiashara zilikuwa 112. Vile vile tulipata plate number nyekundu 12 ambazo zinatumiwa kwenye magari ya kukodisha, yani private hire. Vile vile tulipata plate number za nchi za nje, za magari ya nchi za nje 2, plate number za Vespa 1, dola bandia 2 za shilingi 100 100, kwa maana zilikuwa halali basi zilikuwa na sawa na dola 200,000. Tulipakamata kadi za magari 2 za ofisi ya Rais Ikulu, kitambulisho kimoja cha UN cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Vile vile tuliweza kupata leseni 2 aina za udereva ya Uingereza. Tulipata leseni za udereva za Zanzibar 83 zenye majina tofauti tofauti ambazo zilikuwa zimeisha muda wake. Vile vile tuliweza kufanikiwa kupata vitambulisho vya wanafunzi wa Michigan kule Marekani. Pia tuliweza kufanikiwa kupata kitambulisho cha tulifanikiwa kupata State House Visitors Card moja, picha passport size 5 za mfanyabiashara maarufu Bakhresa. Vile vile tulipata kadi 4 za benki ya Tembo Card na Barclays, fataki moja, muhuri mmoja, vitambulisho vya Mzanzibari vya watu tofauti tofauti 4. Vile vile tulimpata na spark torch moja ambayo ni mbovu, fimbo ya jeshi la JKU moja, vitambulisho viwili vya mpiga kura, kisu kimoja cha kukatia kivioo kimoja, earphone ambayo inatumiwa kwa ajili ya radio za mawasiliano ya Ikulu moja, leseni 4 za udereva za Tanzania bara, magamba au kadi 607 za udereva, flash 3, passport za kusafiria za Kitanzania 2, Picha za passport size za watu mbalimbali 632. Vile vile tuweza kufanikiwa kupata barua kutoka jeshi la KMKM, barua toka jeshi la ulinzi la wananchi kikosi cha nyuki, nakala ya passport na vitambulisho mbalimbali vya raia wa kigeni 9, stempu za ZRB 13, vile vile fomu za mkataba ya makabidhiano ya shamba ya mauziano ya magari ya kukopesha na kukopesha fedha. Huyu mtuhumiwa aidha alikuwa na vitu vingi. Vitu vingine ambavyo tuliweza kufanikiwa kumpata ni barua kutoka kwa Zaeka, hati za makosa mbalimbali za ZRB, stakabadhi za bodi za mapato Zanzibar zilikuwa 45. Vile vile tuliweza kufanikiwa kupata barua kutoka kwa kamishna wa bodi ya mapato Zanzibar, fomu za maombi ya visa. Vile vile baada ya kumhoji mtuhumiwa huyu, yeye kwenye gari yake tuliweza kumpekua katika gari yake na kufanikiwa kupata na vitu vifuatavyo: ufunguo mmoja wa pingu, vile vile fomu za bodi za mapato moja, barua toka ofisi ya DCI za fingerprint moja, dokumenti za kupasisha magari zipo mbalimbali, certificate za registration. Hivyo jeshi la polisi linaendelea kuwashikilia watuhumiwa hao watatu ambao kwa majina yao ni Juma Hassan Maulidi ana umri wa miaka 37, mkazi wa Magharibi B, pamoja na Saidi Habibu Ali au Saidi Mwarabu ana miaka 27, mkazi wa Fuoni, pamoja na huyu Yunus Nasoro Ali ana miaka 32, mkazi wa Kilimahewa kule Magharibi B. Aidha, juhudi za kubaini mtandao mzima wa wizi wa pikipiki pamoja na makosa mengine zinaendelea.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.